Eneo la Chekalini limejitolea kuwapa mafunzo wakulima ya jinsi ya kupanda mazao mbalimbali na hata ufugaji wa mifugo, kauli mbiu ikiwa jinsi ya kuweka pesa mfukoni kupitia kilimo. Ikumbuke kuwa shirika hilo lina miaka 3 tangu lianzishwe na limeenea kwenye maeneo matano haswa pande za magharibi, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Janet Okumu.
Akiwa mmoja wa wale ambao wamefaidika na shirika la Ripple Effect kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, Florence Makoha ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kujitolea kufunzwa na washikadau wa shirika hilo na baadaye kuchukua hatua ya kuwafunza wakulima chipukizi.
Kulingana na hizi chati zenye ziko nyuma yangu zenye mnaona hizi, kuna lisho bora na mapato. Ukiwa na lisho bora na mapato, unajiendeleza angalau ukule vyakula mara sita kwa siku. Na sasa hivyo inastahili uwe na mifereji mingi ya kuleta pesa kwa boma lako. Panda mboga, kuwa na ng'ombe, kuwa na kuku, kuwa na kila aina ya matunda ili unapokula zingine na zingine unauza. Unaposoma haya mafunzo, nawe enda fundisha mwenzako. Tengeneza mazingira ili uzuie magonjwa. Tengeneza mazingira ili sasa wewe na ulete faida kwa eneo letu lenye tunakaa ndani.
Aidha, Silas Wekesa ambaye ni msimamizi wa shirika la Ripple Effect na ambaye anasimamia upande wa nyasi za mifugo amewasihi wakulima kutumia nyasi hizo kwani madini yake ni ya kuridhisha mifugo.
Kwa majina naitwa Silas Wekesa, nafanya na shirika la Ripple Effect. Mimi nasimamia mradi wa Grass to Cash 10% na wakulima amefanya na inafanya kulingana na utafiti, inafanya vizuri sana kwa hii maeneo na inapeana mimea madini mzuri na inasalisha especially kwa mambo ya maziwa. Mradi yenyewe inaitwa Grass to Cash kwa maana inataka kwamba kutoka kwa nyasi watu wapate pesa, na hii inapitia kwa mambo ya kuuza, especially upande wa Mumias East huko wanauza kwa maana hatuna ni chakula ya ng'ombe kwa wingi, lakini upande huu wa Lugari ni watu wanakuza hii nyasi ili walishe mimea, mifugo yao na wapate maziwa.
Msimamizi wa pande za mboga Evelyn Wekesa amewatia moyo wakulima ambao wanakumbwa na uhaba wa mashamba kujihusisha katika upandaji wa mboga, kwani ipo njia mbadala ya kupanda mboga hizo ndani ya magunia.
Kwa majina naitwa Evelyn Wekesa, natoka Lurambi Sub County, nafanya kazi na Ripple Effect na hii shamba yangu inaitwa Sackmount. Sababu yenye nifanya ni sababu sina shamba kubwa, so hii gunia inachukua space kidogo, napata mboga mingi. Kutumia kama mboga nyumbani, tena naweza uza nipate pesa. Kuna saa ingine nawatembelea kwa maboma ama kama kuna field day ama kuna barasa, nawapata na nawafunza kuhusu jinsi ya kutengeneza hii gardens.
Kutokana na uhaba wa chakula nchini, shirika la Ripple Effect limejitolea kutoa mafunzo bure kwa wakulima, huku wakiwafunza jinsi ya kujisimamia na kujiendelesha, jinsi ya kupata lishe bora na mapato. Nikiripotia runinga ya Magharibi kwa eneo bunge la Kipkaren, jina langu ni Janet Okumu.